Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika raundi ya kwanza, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili, ambapo itakuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, na mchezo huu utachezwa majira ya saa 10 kwa saa za Kiangola, lakini ni saa 12 jioni kwa saa za Kitanzania. Kuelekea katika mchezo huu kupitia klabu ya soka ya Simba Sports Club, mapema tu kabla ya kuwasili katika nchi ya Angola tayari wameanza kuzipangua zile figisu ambazo zingeweza kufanywa na klabu ya soka ya Primeiro de Agosto, ambapo kupitia kwa Simba Sports Club kwa mtendaji wao mkuu Simba chini ya ofisi ya mtendaji mkuu Barbara Gonzalez wamekumbuka yaliyowakuta Namungo nchini Angola, wakawapigia simu Red Arrows ya Zambia fasta, alafu wakajiongeza, na sasa mipango yao imewashtua klabu de Agosto wanaocheza na Simba siku ya Jumapili katika jiji la Luanda. Red Arrows walitolewa na Angola hao hivi karibuni baada ya kufungwa nyumbani bao 1-0 na ugenini kulazimisha sare ya bao 1-1, lakini mmoja ya viongozi wa Simba ameweka wazi kwamba baada ya Red Arrows kuwapa fitna za wenyeji wameamua kukodi ndege ambayo itawasubiria, jambo ambalo limewashutua de Agosto, na wameanza mipango mizito ikiwemo kuita mashabiki kwa wingi katika dimba lao la nyumbani. Tofauti na mechi nyingine zote za miaka hivi karibuni, Simba wameamua kwamba watakaa Angola saa 48 tu. Tathmini ya kishushu ambayo Simba wameifanya, wamegundua kuwa Angola kuna changamoto kubwa ya usafiri wa anga kutokana na uchache wa ndege zinazotua humo kutokea nje, jambo ambalo limewafanya waamue kutumia ndege ya kukodi kwa safari ya kwenda na kurudi katika nchi ya Angola. Simba wanaamini kuwa iwapo watatumia usafiri wa ndege za kawaida ama wangepata changamoto za kuchelewa kufika Tanzania ama kuondoka huko Angola, na suala ambalo lingepelekea kuathiri maandalizi ya mchezo wao wa marejeano katika dimba la Mkapa. Lakini mbali na kwenda na kurudi Angola kwa ndege ya kukodi binafsi, Simba imepanga kutua nchini humo siku moja kabla ya mechi, kwa maana ya Jumamosi asubuhi, na jioni itafanya mazoezi katika uwanja wa 11 de Novembro uliopo jijini Luanda ambao utatumika kwa mechi hiyo siku ya Jumapili Oktoba 9. Na baada tu ya mchezo huo kumalizika, msafara wa Simba utapanda ndege na kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi itakayofuatia. Na sababu kubwa iliyofanya uongozi wa Simba kwa kushauriana na benchi la ufundi chini ya kocha Juma Mgunda kuamua timu hiyo isikae Angola kwa muda mrefu ni kuepuka hujuma za wenyeji ambazo zinawafanya wachezaji kuathirika kisaikolojia. Pia Simba wamekuwa wana tabia pia Pedro de Agosto wamekuwa na tabia ya kuwatoa mchezoni wachezaji wa timu pinzani pindi wanapokuwa nchini mwao kwa kutumia mbinu mbalimbali. Hivyo ukikaa muda mrefu kule Angola ni rahisi kwa wachezaji kujawa hofu. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hii ndiyo imeifanya klabu ya soka ya Simba kukodi ndege binafsi kwa sababu tayari Simba waliweza kuwasiliana na Red Arrows, ambapo ikumbukwe Red Arrows walicheza mchezo wa awali na klabu ya soka ya Primeiro de Agosto na wakiwa nyumbani, yani nyumbani kwa club Angola, Red Arrows pamoja na de Agosto waliweza kutoa sare ya goli 1-1, lakini hawa Red Arrows wakiwa nchini kwao Zambia walifungwa bao 1-0. Ndio hivyo Simba wameamua kuzipangua figusu zote ambazo zingeweza kufanywa na klabu ya soka ya Primeiro de Agosto. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Simba kuweza kupangua mbinu hizi. Kwa upande wako unaupongeza uongozi wa Simba kwa asilimia ngapi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.